Unajua mke wangu, asubuhi ulivyotoka Ikra ame
Dada! Hebu niache. Husband, hebu nieleze mbona sielewi kuna nini?
Mke wangu, asubuhi ulivyotoka mke wangu, Ikra amevunja glass. Lakini haya ni mambo ya kuwa tunaweza yazungumza yakaisha. Nafikiri hiyo ndio hofu yake.
Oh, bahati yako. Muda mwingine ikijirudia tena nitakukata kwa mshahara wako.
Dada, hicho haitojirudia tena.
Aya, chukua vitu vyako uingie ndani. Alafu husband, Ikra ametoka wapi?
Nilikuwa nimemtuma sokoni kidogo.
Umemtuma sokoni? Si alikuja jana? Je, angeibiwa je ama angepotea?
Ikra eti aibiwe? Ikra hawezi ibiwa. Namjua vizuri sana Ikra.
Una maana gani ukisema unamjua vizuri sana?
Ukimwangalia huu binti ukimwangalia ni mtu mwenye zumbukuku kweli. Huu ni binti mwenye ni mjanja, hata ukimwangalia tu kwa macho. Wewe unafikiri ingekuwa rahisi kwa yeye kupotea? Si unaona hata ameingia na amekuja tu amefika tu salama.
Uogo na mambo. Basi ningeumbuka leo. Ikramie. Kenda nikajipigisha pigisha magoti pale nikidhani naongelewa mimi. Kumbe hata watu wana mambo yao. Mungu nisaidie mie.
Husband, nimechoka.
Ai baby, mbona umechoka mapema hivyo na umesema kwamba ndo turauke tujizoezi? Umechoka tayari tu sahi, hata ndo tunaanza.
Ndiyo, twende zetu nyumbani.
Lakini wewe si ndo umeniambia kwamba tujizoezi mke wangu? Unajiachia sana mke wangu. Okay basi sawa, tangulia naja. Hivi huyo mwanamke anadhani kuwa mimi nampenda? Acha nimuingize kwenye 18 zangu. Atajua kuwa mgomba au tengenezwi mkaa. Na Ikra lazima nitamwambia ukweli. Lazima ajue ukweli. Naamini kabisa atanielewa. Lazima anielewe Ikra.
Nalosema ni la kweli. Mna mtihani mkubwa sana.
Upi tena?
Jana nililetewa mdada wa kazi. Ila mdada wa kazi mwenyewe kaiva hatari.
Wacha. Hivi ni pisi kweli? Haina haja niandike kwa mate. Leo lazima nitafika kule. Nayo kama ni pisi lazima nitaikwala kwa gharama yoyote ile. Mimi ni bostoli bana. No matter what, kama ni pisi nitaichukua. Lazima nitaipata.
Wife, yaani umefika kitambo mpaka ukaoga ukabadilisha nguo. Alafu hili dera umelitoa wapi?
Kwani nakaaje?
Na kafia tu mbaya. Si wewe ndo kalibadilishe?
Kuna kitu nilitaka kukwambia.
Niambie mama watoto, japo ulikataa kunizalia.
Jamani, mimi nilikuwa nataka kukuzalia huyo.
Ni mwaka sasa sijaona dalili yoyote. Japo napalilia na nyunyizia mbolea, lakini hata dalili ya kula embe bichi hakuna.
Timiza ahadi yako. Uone hata kila mwaka mtoto uwezo upo.
Kifua nacho.
Jaribu uone.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Ulitaka kuniambia nini?
Unakumbuka nilikwambia mdogo wangu yuko chuo?
Ana nini?
Amemaliza sasa. Anataka kuja kutuliza akili yake. Nikaona ni vizuri aje ndo familia iwe kubwa.
Ni pisikali ama ni kama wewe tu? Baby, yaani umenuna.
Niache.
Yaani mimi siwezi nikakujoke. Acha hizo nawe.
Hebu
Yaani wewe hata siwezi nikakujoke, acha hizo nawe. Acha hizo nawe.
niache. Niache.
Acha hizo.
Niache.
Karibu, na umepajuaje hapa?
Nimeshtuka. Pia mimi nimeshangaa. Anyway, ni jambo la kushukuru. Bosi wako yuko?
Wote wapo ndani.
Nitie bosi wako wa kike.
Sawa.
Shem, karibu ndani.
Hapana, hapa hapa panatosha.
Kwa nini? Karibu ndani, mvua inanyesha.
Hata chenye kwa nimekujia naona tayari kama nishakiona.
Shem bwana, nini hichi?
Mbona tena kama jinsi madata vile shemu. Si ni kuhusu ile risto yule mfanyikazi wako kanichapia. Yenyewe kazi ipo.
Umeona eh?
Umeona?
Ni mzuri sana.
Mzuri kweli. Sasa mimi sikufiche shemegi. Mimi namtaka huyu.
Shem, nani huyo?
Si ni Ikra nani mwingine?
Kwa hilo shemegi, utanisamehe. Si utafute tu mdadako wa kazi, huyu ni wa kwangu.
Sasa mimi ningekupa ushauri huu shemegi. Wewe mbona usitafute mwingine ukamleta humu ndani? Huyo kaniachia nikaenda naye. Nikambadilishia hata maisha pia.
Unasemaje?
Umenisikia?
Kwa hilo tusameheane na tuheshimiane.
Unajua shemegi ni kama unasahau mimi ni nani. Unajua mimi sijaitaka kitu nikakikosa. Upende usipende, utake usitake, mimi nitamchukua.
Na nikikataa naye utanifanya nini?
Kwa gharama yote nitamchukua. Alafu ukizingua, si unajua chenye uliniambia, story yako naijua yote. Nitamvutia mmeo na nimueleze kila kitu. Kwanza naona kama anachelewa.
Shem, usimpigie.